Na wewe ni Mkristo mwaminifu, kwenye uchungu pale ni shughuli pevu, maumivu makali mpaka kwa operation. Unajiuliza, mbona watu tu duni wanafyatua watoto kama tofali za hapa Dodoma? Kwa nini usikae tu ujiulize? Yaani tunapimaga uhusiano wetu na Mungu kwa vitu vya dunia hii, ndio tunavyovikagua, tunasema sisi tuko sawa. Havina kabisa sehemu yoyote ya kupima uhusiano wetu na Mungu kwenye vitu hivyo. Ndio maana tuna watu hata leo ndani ya kanisa ambao ni Wakristo, sio waaminifu wa zaka na sadaka, lakini uchumi wao unasonga juu. Si ujifunza angalau katika hilo tu, na mnawafahamu sio waaminifu kwa Bwana, hawarudishi zaka na sadaka, lakini maisha yao ya kiuchumi yako wapi? Mwisho utasema Mungu ana upendeleo. Na utasemaje juu ya aya inayosema Mungu ana upendeleo? Utasemaje? Wewe ambaye ni mwaminifu mpaka umeacha hiki na kile, sio tu hauli nguruwe, hauli hata nyama ya kuku, lakini unawapa general kila baada ya miezi 3 uko hospitali ya general. Wenzako wanakula ya kuku, wanakula mpaka na ile na mchuzi wanamimina. Unafikiri mafuta kwenye tenki la petroli yani. Na kama unafanya matengenezo ili usiende general, usiende Benjamin Hospital Mkapa, nakwambia kesho utarejea nyuma, utagundua akili za kuambiwa. Maana ujumbe wa afya ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa, lakini watu wanapoutumia ule ujumbe wanaona kama kinga, kama hirizi. Una tofauti gani na yule anasema ukisikia kichwa kinauma, aha, chukua Biblia weka kwenye mto. Biblia sio hirizi. Ibilisi atakutandika tu pamoja na Biblia kwenye kichwa. Wewe waulize Waisraeli wale walichukua sanduku la agano wakapeleka uwanja wa vita kupigana Wafilisti. Walipigwa wakiwa na ile sanduku, wakauawa na sanduku likachukuliwa. Cha ajabu ni hivi, wakati wewe unakung'utwa na unakufa, Mungu hawezi tekwa. Haleluya. Yaani sanduku lienda kwa Wafilisti, wao wakafikiri wamemteka Yehova huko huko mikong'oto, Gaza mikong'oto huko, yani Mungu anashughulikia mpaka na kule. Mwisho akagundua, hey, huwezi mteka Yehova, rudisheni sanduku. Usijisifie vitu ambavyo Bwana ameviweka, iwe ni zaka, iwe ni ibada, iwe ni nini, usijisifie.